We know of organizations that can recycle them and make them of good use. Kuna wale their livelihoods basically depends on hizo plastic residue. Like last year tukifanya World Oceans Day, kuna mtu alisema yeye taka ndio mali yake kwa sababu that is where he gets his daily meals from. So I think we need to look at a system whereby we sort our garbage at the earliest state possible so that sio zote zipelekwe kule. Itasaidia sana. Alafu kwa sasa my colleague who's been in Mwakirunge has really done a lot of work in ensuring that the children are being sensitized to go to school. The sub-county security team has also worked a lot in even going to ensure that wale watoto wako pale wamekuwa handled na the children's department na wazazi wao wakacommit kwamba watawapeleka shuleni. So a lot is going on hapo kwa dumping site in regard to security. Yeah, kuna patrols huwa zinaenda huko na tumeweka mikakati ambazo huwa the security team hata the sub-county level wanaenda huko kuhakikisha that it is free from hizi mambo ambazo zinaweza kudhuru jamii. Yeah, what we are waiting on that we know will take place ni kama itaweza kufanyiwa fencing ndio ikuwe demarcated and then pia kama kutakuwa na other mechanism kupunguza pollution from huko.
Wow, I think you are raising very pertinent issues and asante sana kuzungumzia mambo ya health because katika Health Hub Show we talk everything health. Na ukiangalia afya haina mpaka. Ya, mambo na environment tuna connect na afya, mambo mengi tu. Na ukiangalia napenda kwamba unasema kuna mtu anakuambia taka ndio mali yake, kwa sababu ukiangalia Kisauni tuko na taka, na hii ni kama ni a call to the young people ambao wengi ndio hawana kazi, kuangalia je, what kind of solution wanaweza come up with kumake taka mali yake, kwa sababu ikiwa taka haijashughulikiwa it is also a health issue in terms of inaeka mosquitoes, na hapa umetuambia mambo ya hiyo neti vile sahii sensitization inaendelea na registration inaleta pia ule uvundo ambao is very uncomfortable. Kwa hivyo it is just very good kwamba there are youth on the ground that at least wanaweza kama wanasema taka ni mali yao. So at least we calling upon many other youth waingie katika hizi nyanja za kufunzana, maanake I know kuna mashirika ambayo yanafunza how to ubadilishe taka iwe mali, and that will be a health solution ya kwamba tunaishi kwa environment safi na mtu anaomoka na pesa ya environment. So pia I like the fact that pia hizi taka can be converted to chakula cha kuku and we eat the kuku in return. So unaona the health cycle inaitwa cycle ama circle, the health cycle inaendelea. So like this is really good. I have seen you work a lot in advocating for ending mambo ya intervening on mambo ya illicit brews. So how rampant is it in Kisauni, and why do you want it to stop so much? It's someone's business. I didn't just say that.
Yeah. So it happens a lot when we go to raid these places that have illicit brews. Unapata mtu anakuambia hii ndio nimesomeshea watoto, hii ndio nimelindia familia yangu, hii ndio nimefanya 1 2 3. But Maureen, I want to assure you, if somebody takes an illicit brew, hata akiingia hapa, You will see venye mwili yake inakaa. The skin is dehydrated. And then this is somebody who does not even care about him or herself. It is very sad that in Kisauni, okay, let me talk about Bamburi Division, there are even women who take the illicit brew. And these women who take illicit brew, unasikia mara nyingi we go to them and tell them that it is not right. When I go to raid, because they come from low income, so nikipata yoyote, the last four we found to refer for adult education because it means that this person does not have enough sensitization. Anakwambia, "Oh, ninafanya kazi ya mjengo, so nikikunywa hii ndio mwili inaenda vizuri." People defend all the wrongs they do. That is the first mistake we do. Na hata tukienda kuraid hizo illicit brew, you'll find that the community watasimama nyuma. They are looking at you to see what you will do instead of coming to support you, because hii illicit brew ndio itafanya baba yule anaenda mjengo kila siku akose pesa ya kushughulikia familia yake kwa sababu ameipeleka kukunywa. Hii illicit brew ndio itafanya baba arudi ama mama pia waanze kupigana kwa nyumba. Hii illicit brew ndio itafanya watu wasijali about what is going to happen next, because it will give you temporary comfort, and that is what illicit drugs do. They give you, as long as a drug is abused, hata kama ni ya hospitali, it will give you temporary comfort. And when it does that, when the effects are over, you will want to go back to that state of temporary comfort. Sasa wewe ukisikia comfort throughout, what will you do? It means you're not ready to face your challenges head on. And as long as you fear to face your challenges, there is nothing you can do that is productive. You will not challenge yourself to overcome the circumstances that you're in. So illicit brew is actually the major cause of all the problems that we do. Hata mambo ya insecurity, mtu akishaenda akavuta bhang, akafanya nini, unapata ile effect ama ile harassment anafanyia mtu, haoni kama iko na shida. So if we help to reduce the demand of the illicit brews, itatusaidia sana kama jamii, because that money will be focused on something else. And wale wanasema that it is what has educated their children, you cannot tell me that you're happy taking money from somebody who is not responsible in their household. What are you teaching your child? Then unapata nyingi hata ziko kwa maeneo za residential. Unapata mtu anasema like watu wa Mombasa walitetea sana mambo ya mnazi, but kama ni mnazi na mnasema ni mzuri, mbona inalewesha watu?
By the way, nilisikia wakisema kwamba mnazi ni fruit.
Ni fruit. Ni fruit, but you see, anything that does not have measures, you don't know like to what. Hata ukienda kwa hizi pombe za duka zimeandikwa 400 ml, this 100 ml.
And age restriction.
Na age restriction. Hii ya mnazi, surely, how do you know that it is now enough? And how do you know the contents, being that haijawekwa mzuri, being that haijakuwa licensed? So we, as much as people in Coast find it okay, it is not okay, kwa sababu hakuna pombe inafaa kuuzwa pahali watu wanalala, next to where children are, next to people's resident. So that is why we discourage it a lot. Alafu ukiangalia hata zile containers zimewekewa, they are so dirty. So it impacts the health of the community because hizo packaging, they are so dirty. Hata yule anakuwekea kwa kikombe is Sio mtu msafi.
Yes.
Yes, so we discourage it a lot. Na tuliona juzi illicit brew inaua watu around 20, over 20 in Kirinyaga. Mbona community tunakubali kwamba hiyo ifanyike? So we call upon landlords if they can discourage watu wa kupanga nyumba zao wasiuze illicit brew. That is one. We are trying to organize watu wa pikipiki wakuwe kwa registered stages, ile number plate inajulikana and things like that, so that they are able to discourage transportation ya illicit brew. Yeah, najua maswali itakuja mengi, mbona wasisimamishwe kwa barabara and things like that, but imagine venye zinapelekwa. So saa zingine you'd want to stop it, but inaenda ile venye inapelekwa could injure hata maisha ya huyo mtu if it is stopped abruptly. So it is something that the community needs to support us to really discourage hiyo mambo ya illicit brew. Unfortunately, mara nyingi unapata wamesema, "Oh, mnakuja hapa kumwaga illicit brew." They will not support you at that time. But once imeanza kuathiri watu, labda watu wamepelekwa hospitali, watu wamefanya nini, that is when they will say you are not doing anything about it. But it is the community wakikataa, hapa hatutaki mambo ya pombe kuuzwa, they can actually control it because they are the landlords, they are the consumers, ni wao wanai-encourage. So if the community could support us, then itaweza ku promote a lot of other factors in the community. Itaweza ku promote security, itaweza ku promote hata health of the community, and the money being used on illicit itapunguza mambo ya domestic violence. Itapunguza kwa sababu hatujui imechanganywa na nini. Yeah, so saa zingine mtu anakuuliza, "Mbona unamwaga hii ni mnazi?" Na unapata hapo pali hiyo mnazi inauzwa, chang'aa inauzwa, busaa, kuna chupa za kangara, kuna chupa za busaa, kuna chupa za nini. So we don't know now that it is not packaged na haikufunikwa, it was not secured. We don't know what is the content of that brew. Hiyo mnasema ni mnazi. That is why we destroy it.
Actually, nimeelewa sasa, kwa sababu mimi pia ni mmoja wale nilikuwa nasema, "Ah, mbona wamwagwa?" So I will take much of that. This is a long discussion and I know wasikilizaji wetu na pia watazamaji wangependa kusikia more of this and how it is affecting jamii yetu. So tunaenda kuchukua a short break, and when we are back, tutaendelea na hii discussion kwa awamu ya pili. Lakini kabla tujaenda break, umesalimiwa sana na jamaa mmoja hapa anaitwa Collins Mangicho, anasema msalimie Pamela, anafanya kazi nzuri. Asante sana, Collins. Yes, so we are taking a short break and we'll be right back. Please keep your questions coming. Remember, tuko Dayo Radio, reaching and empowering masses.
Oh, no, no, no. Once again. Penzi zito kilo 150, vile napata raha utaniambia nini? Kuna muda kama siamini na kuna muda ni kama napendwa na jini. Maana penzi lako ndege mtini, niko macho ya nyosha tu ya mimi. For your love let me sing sing, nishakolea hatari mapenzi. Tamu pipi ya kijiti, ukilamba unacheka na kibaridi hiki nyuzi 25 ya mkeka, penzi halishikiki, linavyotetemesha, situfunge muziki, nikuonyeshe jinsi navyocheza. Mina maposta mimi, maposta mi, mina maposta mi, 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 maposta mi, mina maposta mi.
Na sio nyumba wala raha tu zimenizidi, sio mambo mitana, penzi mwenye na faidi, onalishwa na lala na kumbatwa kwa